Hili usiishie tu kuona wivu na kuumia, kwa nini Boni anaungwa mkono na watu wengi. Kazi hii ni nzito, si nyepesi. Kwa umati huu na sapoti hii, tafsiri yake mmenitanguliza mbele kwenye maandamano. Kweli si kweli? Na mmenitanguliza mbele kwenye mapambano. Kweli si kweli? Kwenye kazi hii mmenipeleka mbele nikashtakiwe. Kweli si kweli? Kwa kazi hii nitaenda mahabusu. Kweli si kweli? Kwa kazi hii nitapelekwa mahakamani. Kweli si kweli? Kazi hii itafanya nifike gerezani nifungwe. Kweli si kweli? Na kazi hii ikibidi naweza kukupeleka kaburini. Kweli si kweli? Kwa hiyo si kazi ya kufurahia, ni kazi wenzio wanakuamini, wanakupenda. Kikubwa na wewe kusema kwa jambo hilo nimekubali nikae mbele. Kabla mwanachama wetu mwingine yoyote hajaandamana, mimi natakiwa niwe mstari wa mbele kuandamana. Kabla mstari wetu mwingine yoyote, kamanda wetu mwingine wa Chadema hajatekwa, basi mimi mwenyekiti wa kanda ndio nitekwe kwa niaba ya wanachama wengine. Hatuwezi kuwa na viongozi na kanda ambayo wanachama wanatekwa, wanapotea, tunajifungia ndani kama kuku. Lazima tuongoze mapambano ya kuwalinda wenzetu. Nje kuna hatari, nje kunaogopesha, nje kuna tisha, lakini kwa sababu mmeamua mnipe mwenyekiti wa kanda ya Pwani, nitatoka kukabiliana na hatari zote kukilinda chama chetu kwenye kanda hii. Lakini vile vile makamanda, wanachama wajue kwa sapoti hii na dalali hii njema ya umoja na mshikamano kati ya wanachama na viongozi kushikamana huku kwa umati huu, tafsiri yake mmetuma ujumbe kwamba sasa tunaanza upya. Tunazika tofauti zetu zote, tunasahau tofauti zetu zote, sasa tunakuwa na mwelekeo wetu mmoja mbele. Na kwa umoja huu sioni CCM wakipita wapi. Kama nitafanikiwa kushinda nafasi hii, kama nitafanikiwa kushinda nafasi hii, na waahidi nitakuwa sio mwenyekiti wa kujifungia ndani. Nitapiga ziara za mikoa kwa mikoa, wilaya kwa wilaya, jimbo kwa jimbo, kata kwa kata, mtaa kwa mtaa, kitongoji kwa kitongoji. Mwenyekiti wa kanda atakuwa mtaani, hatakuwa ofisini. Lakini hata nikishindwa sitolialia kama yule mzee Peoples. Hawa wapiga kura wote ni viongozi ngazi ya mawilaya na mikoa ndio wanaopiga kura, kweli si kweli? Sasa hawa wamekuwa viongozi, kuna wengine wenye sifa kuliko wao, ila hao kwa wakati huu wamechaguliwa. Hali kadhalika na mimi, kama kura hazitotosha, imani yangu ndani ya chama hiki kila mtu ana sifa kuwa kiongozi kwenye kanda hii. Kwa hiyo mimi hata kama nikishindwa, sitobwatuka bwatuka kupiga kelele ovyo, kulia kama mbwa kwa sababu tu nimekosa nafasi ya mwenyekiti wa kanda ya Pwani. Nitachukulia wakati wangu bado, utakapofika nitarejea. Na mimi nikishindwa siendi CCM kwa sababu ya gubu na hasira. Peoples, raha ya siasa ni kushinda na kushindwa, si ndio? Siasa hii haina tu tukio moja kwamba ukiingia kwenye siasa unashinda. Na nyinyi ni wanasiasa wakongwe, huko kwenye michakato yetu tunapigwa, tunatandikwa na tunashinda siku moja moja. Kwa hiyo ikitokea nimeteleza, jina limerudi, tumeenda, wajumbe nao wamekuwa kama wajumbe kweli, sijapita, sijawa mwenyekiti wa kanda, sitolialia wala sitoana chama. Nitasubiria wakati mwingine ukifika, nitasema naombeni tena nafasi, nitakuja na watu wengi hivi, nikikosa. Ndio siasa, ndio demokrasia. Siasa ya kuamini unafaa wewe tu ni ushamba. Unaowaongoza wanawezekana wana sifa kuliko wewe. Kwani yule mzee ana elimu gani? Maana sisi tunajuana, tunafichiana siri. Yule amebahatika ameongoza watu wana maprofesa, madaktari, wana masters, wana degree. Kama ni elimu, yule yeye ana elimu gani? Tushawahi kwenda tukamwambia tuoneshe shule uliyosoma, akashindwa kutuonesha.
Ukiingia kwenye CV yake tovuti ya bunge, anaonekana alisafiri, alienda South Africa akarudi ana degree. Sekondari kasoma wapi? Hamna. Chekechea, shule ya msingi hamna. Kwa hiyo tafsiri yake ni hivi, wapo watu wengi wenye sifa kwenye chama chetu ambao na wao wanaweza wakagombea na wakashinda, sio lazima uwe wewe. Na jambo hilo pia linaweza likawa sio lazima niwe mimi. Kuna watu wenye sifa nyingi kuliko mimi, kweli si kweli? Lakini ndugu zangu, leo kwa kumalizia machache tu, kwenye kazi mimi niko serious, pamoja kama nilivyosema na hatari zake na vitisho vyake. Kwenye kazi nimejipanga, na kwenye kujipanga huku kanda yetu ni kuanzisha upya. Moja ya ahadi yangu nimesema ni kuhakikisha kila majimbo na wilaya na mikoa tunakuwa na ofisi zetu za majengo, sio za kupanga. Na hili kwangu ni jambo dogo sana. Mpaka tumalize miaka 5 sitaki kusikia ofisi ya wilaya imepanga kwenye chumba cha mtu. Tuwe na majengo yetu kuanzia Mafia mpaka Chalinze, kuanzia Chalinze, Bagamoyo mpaka Kigamboni. Hili jambo linawezekana, liwezekani? Mimi nikichaguliwa kuwa mwenyekiti wa kanda ya Pwani, hiyo itakuwa ni moja ya sera yangu. Chama hiki kwenye kukua, kuenea, kustawi, stage hizo akina Mbowe washamaliza. Stage ya kizazi chetu hiki ni kukiimarisha chama, kuhakikisha kinajikita chini kwenye msingi ambacho hakifutiki milele, kinabaki kuwa ni raha na tunu za wajukuu zetu kwamba kuna wazee walikuwa na chama hiki. Lakini tukiwa tunapanga, inawezekana siku moja wakaja kuambiwa palikuwa na Chadema wasiione. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye stage ya kuimarisha na kunyanyua chama kwenye ngazi ya msingi kiwe kila sehemu. Lakini si hilo. Sera yangu nyingine ni umoja na kuunganisha watu. Sitaki kanda ya Pwani yenye migogoro. Kanda ya Pwani ya watu walionuniana sitaki. Nataka tuwe na uwezo wa kucheka kila sehemu. Tukienda Bagamoyo tukae tule tunywe, tukienda Mafia na nyinyi mkija Dar es Salaam tuwapokee hivyo hivyo. Kweli si kweli? Lakini jambo la tatu ni kuhakikisha Dar es Salaam hii na kwa Pwani wenye wakazi watu milioni 10.1, chama chetu kinaongezeka idadi ya wanachama. Na hilo linawezekana kama tutatoka ofisini tutaenda mtaani kutafuta wanachama. Tusisubiri chama kilete operation kusajili wanachama. Sisi makamanda tuna uwezo wa kusajili na kuongeza wanachama wengi ili angalau uwiano uwepo. Tunataka Dar es Salaam peke yake tusiwe chini na wanachama 500,000 mpaka milioni 1.
Inawezekana.
Pwani yenye watu milioni 2.1 tuwe angalau na wanachama 500,000. Tukifanya hivi, majimbo meupe, kata nyeupe na mitaa meupe. Makamanda, nimesema leo naongea kwa ufupi tu. Hizi ni baadhi ya sera zangu. Nyinyi zingine tukiwa kwenye majukwaa yetu ya kampeni, baada ya kurudishwa majina yetu, tutaongeza mambo mengine mengi na mengi na mengi na zaidi. Lakini kwa uzoefu mnafahamu, mimi chama hiki kimenilea. Chadema miaka 19 iliyopita kilinitoa Songea 2005 mwezi wa 9. Mwezi huu nimetimiza miaka 19 ya wanachama ndani ya Chadema. Wakati huo mpaka naenda chuo kikuu, sisi ni vijana wa kwanza wa chama hiki kutengenezwa, kukuzwa na kuimarishwa. Kwa miaka hii yote ninaweza kusubutu kuwaambieni, nimekuwa kiongozi wa msingi, nimekuwa kiongozi wa tawi Ubungo Kisiwani, nimekuwa kiongozi wa kata Ubungo, nimekuwa mwenyekiti wa jimbo Ubungo, nimekuwa mwenyekiti wa wilaya Ubungo, nimekuwa mwenyekiti wa mkoa Ubungo, nimekuwa mjumbe wa kamati kuu wa Chadema Taifa. Wewe uogopi? Hii nafasi naenda kujifunza, naenda kuendelea. Kwa chama hiki kimeniimarisha. Katiba naijua, tamaduni za Chadema nazijua, mila za Chadema nazijua, na taratibu za Chadema nazijua. Kuna jambo ukifanya tu tunajua wewe sio mwenzetu.
Tuna lugha yetu, kweli si kweli? Na lugha hiyo kwa sababu naijua, ndio maana leo mmekuja kwa wengi, kwa sababu naongea lugha ambayo nyinyi mnaifahamu. Lugha hiyo inaitwa ni Uchadema Peoples. Kwa hiyo ndoeni shaka. Elimu yangu alhamdulillah, nimepita pita, nimemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam. Uzoefu wangu kwenye chama ni huo, nimewaambia. Kipato changu ni mfugaji na mfanyabiashara ambaye nimemaliza ukamati kuu miaka 4 iliyopita, nikakubali kwenda kufuga, sio kuhamia CCM. Ukikosa hela nenda shambani, usijiuze. Ukikosa hela usibukie kamati kuu ya CCM, nenda wapi? Shambani kalime. Muda ukifika wenzio watakuchagua tena. Mimi miaka 4 iliyopita nilipumzishwa ujumbe wa kamati kuu, nimeenda nimefuga huko nilikofuga, nimerudi na jina jipya, naitwa Boni Yai, na najivunia jina hilo. Peoples. Kwani kuitwa Boni Yai na kwenda kuvaa shati la kijani lipi nzuri? Boni Yai, si ndio? Ukipumzishwa tulia, nenda shambani au kwenye duka. Siasa ikikuhitaji utaitwa. Na leo watu wa Pani mmeniita, kweli si kweli? Na mimi nimeitikia, niko tayari kwa kazi, niko tayari kwa mapambano, haruta continue. Asanteni sana.